All right, welcome back to Business Today. Now, at this particular moment, even as we are having anti-government protests across the country, the president is also out there, and currently he is right now in Kericho in the commissioning of the Kimugu Water Project. We want to cross over, listen to what he has to say in regards to the ongoing affairs in the country. Then we'll return with more. Let's cross over now.
Woga. Hata mfanye nini, hata muende kwa waya ya stima mushike, hata kwa transformer mushike, hakuna serikali ya mkate nusu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na mbunge wetu wa hapa, Mheshimiwa Benja, awasalimie.
Harambee! Harambee! Ongeleba ndio! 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 Bas, Your Excellency, amache nafasi ata His Excellency enga leo. Karibu sana Your Excellency, hapa ni nyumbani na asante kwa kazi ambayo umefanya. Your Excellency, kwa wale watu wanafanya maandamano, you have our support. Finya hawa kabisa Your Excellency. Usikuwa finya hawa kabisa Your Excellency. Usipatie hawa nafasi kabisa. You have our support. We know what you are doing, Your Excellency. I want to report to you. Ile mahindi tumepanda hapa itakuwa mahindi ambayo haijaonekana Kenya hii. Asante kwa hiyo program ya fertilizer. Tunasema we have our support. Finya hawa kabisa, wasikuje tena wakuja kuandamana. Ya pili, Your Excellency, Your Excellency, kwa niaba ya viongozi ya Kericho tumekuomba barabara moja ambayo inaanzia hapo township, inaenda Keongo, inaenda Toll Factory, Your Excellency, inaenda Ainamoi, inaenda mpaka Fotona, Your Excellency, inaenda mpaka Mbokofale, mpaka Nandi Hills, Your Excellency. Hiyo ni barabara ambayo tumeomba, nataka kukuuliza Your Excellency uipatie priority Your Excellency, so that tupate barabara ambayo inatusaidia sisi wote. Otherwise tunakukaribisha. Asante sana, asante sana.
Haya, Bwana Cherorot, huyu Cherorot ambaye ni mbunge wetu wa East hapa juu kutoka Brook kwenda ng'ambo hiyo. One minute, one minute, Bwana Cherorot.
Asante sana Your Excellency. Harambee! Your Excellency, umeona upendo ya watu wa Kericho. Hapa ni bedroom yako na hapa tumesimama 24/7 na hakuna mambo ya sufuria, Your Excellency. Tunashukuru kwa sababu umesimama na sisi, na ningependa kusema tunakushukuru pia kwa sababu wewe mwenyewe ulipigania hii kiti, Your Excellency, na Wakenya wakukupatia kura. Hii tumesema mambo ya Cerelac. Unajua ile ya Excellency ilikuwa ni ile ya kufanya hivi, unatoka shamba ni kama unataka mtoto kucommit suicide, na ndio wako hapa akiwa mwanaume. Asante sana, thank you so much, Your Excellency. Asante.
Wacha nimpatie mbunge wa Bureti Bwana Sabuleni, one minute, salamiana.
Bwana asifiwe. Harambee. Your Excellency, we voted for the plan. We knew the plan. We want the plan implemented. Hiyo tu peke yake, watu waende maandamano, lakini sisi kazi. Kule Bureti tunasema maji tunahitaji, tumepanga leo. Kapkatet Stadium ijengwe kabla tukuje hapa, kabla tukuje hapa Mashujaa Day.
Tutajenga, tutajenga.
Hizo barabara tulikuwa tumepanga zote, tuseme tuendelee. Ya mwisho ni kwamba we will support you, na raia wanakuwa kuna sauti moja. We are behind you, we are behind the Kenya Kwanza government, and all that we want is peace in this country to prevail and the people of this nation to know that there is a government that was installed by the people and that government is led by William Samoei Ruto.
Asante.
Asante sana.
Haya, wacha nimpatie mbunge wa Kipkelion West, Kipkelion, Bwana Nicanor.
Harambee! Harambee! Your Excellency, hapa uko nyumbani, na hii shida ambayo hawa watu wanatuletea ya maandamano, wakati ulichukua kiti walikuwa wamefagia treasury kila kitu, wakitaka serikali yako ifail. Baada ya wewe kupanga nchi vizuri mpaka umerudisha pesa tumepata, wanafanya maandamano kwa sababu ya wivu. Wanajua Kenya itabadilika, itaenda kuwa kama nchi ya Marekani, na wanajua hawana kitu ya 2027. Lakini Your Excellency, tunakuambia kama Kericho, kama.
And definitely from the members of parliament that have spoken, the sentiment is the Maandamano.